Mtu nimtambulishe, akija mtu mwenyewe kumbe ni mbaba, age yako ni hatari. Kwa hiyo inabidi tukae na hawa watoto wetu, tuwe tunawasikiliza changamoto zao. Kulipa ada, kulipa kodi, sawa, ni wajibu wako, lakini kuna vitu vya ziada pia ambavyo wewe kama mzazi unatakiwa utekeleze. Umsikilize changamoto zake anachopitia. Na kitu kingine pia, wazazi tumekuwa wakali sana, hatuwapi watoto wetu time wa kuongea nao. Baba ni mkali, ukifika unawaka, yani hivyo. Mama naye ni mkali, yani mtoto anawaza hivi, nikimuuliza mama na hichi ninachotaka kumuuliza kitakuwa hatari, hebu ngoja tu mimi ninyamaze. Kwa hiyo unakuta mtoto anapata walimu wengine nje ambao wanakuja wanamharibu. Sasa upate mwalimu mwingine wa nje amtengeneze vizuri. Sasa umpate mwalimu wa nje ambaye atamharibu mtoto, ndio inakuwa ni balaa kabisa. Kwa hiyo ifike time tuwe na muda wa kutreat watoto wetu vizuri. Tuache mambo ya ukali ukali, kufokea fokea watoto, tunawafanya hawako huru na sisi kama wazazi. Inabidi tutengeneze bondi nzuri, tuwasikilize wanayopitia, tuwaambie kwamba tunatakiwa upite, mtoto atakiwa upite njia hii, wewe wa kike atakiwa upite njia hii, wewe wa kiume upite njia hii. Basi mambo yanakuwa ni mazuri kulikoni hivyo ambavyo tunatengenezea hofu, wasiwasi, wanafanya vitu vilivyo nje ya maadili, na wakija sasa siku tukija kugundua ndo tunaumia, tunakosa hata point, kwa sababu watakachotuambia, wewe baba sawa, ulikuwa unatoa ada, ulikuwa unanipa hela ya kula, lakini kuna vitu vingine ambavyo ulikuwa ukifaa, mimi natakiwa nijue, wewe hujanifundisha, unategemea ningefundishwa na nani? Kwa hiyo vitu vinaenda namna hiyo. Wazazi tuwe karibu na watoto wetu, tuwasikilize changamoto zao wanaopitia, tuwafundishe. Kwa hiyo.